Kwenye hii madhabahu nimemwona Mungu.
Amen. Amen.
Nimemwona Mungu. Kama Doni ameweza kubadilika kupitia hii madhabahu, ninawashukuru watumishi wa Mungu na Mungu awabariki sana sana sana.
Naam. Mm.
Doni, nataka nikwambie kwa ufupi tu, ninakuomba ndugu wangu, usije ukaacha kukanyaga kwenye hii madhabahu.
Mm. Naam. Naam.
Usije ukaacha kukanyaga kwenye hii madhabahu.
Amen.
Na saa hii umeingia kwenye taasisi mpya ya ndoa.
Amen.
Ninaomba waheshimu wakwe zako, mpende sana mke wako, huyu ndiye uliyemchagua.
Mm. Amen. Amen.
Ninaamini hutahangaika kwenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya huyu mke wako.
Mm. Amen. Amen.
Ninaomba msiache ibada.
Amen.
Jina, msiache ibada.
Mm. Amen.
Ibada ndio kila kitu katika maisha yenu.
Amen.
Ninaamini kwa sababu ya ibada ndio sababu mpaka leo mpo hapa, kwa sababu mnashinda kwenye ibada.
Amen. Mm.
Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema kanisa, ninawashukuru sana sana sana.
Mm. Amen. Mm.
Kama familia tunajipanga, tutakuja ipo siku nitoe shukrani kwenye hii madhabahu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Mungu awabariki sana. Neno zuri zaidi ya kusema asante, asante, asante.
Ndio.
Kwa sisi Wakinga tunasema mwale sana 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 sana.
Asante sana, asante sana. Baada ya hapo, naomba upande wa mwanamke yeyote unaweza kusema kwa niaba ya wengine. Karibu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kunifikisha kwenye hii madhabahu kwanza mimi.
Ndio.
Maana huyu jamaa nilikuwa namtafuta sana.
Mm.
Namtafuta sana katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Nafurahi Yesu kumleta hapa.
Amen.
Nimemtafuta sana baba.
Mm.
Nilikuwa nasikia tu, lakini sikuwahi kumuona hivi kimwili.
Mm.
Nikaja Tanzania, Dar es Salaam, hapa Mbeya.
Mm. Mm.
Nilifunga kwa ajili ya ujamaa.
Mm.
Nikamwambia Yesu nataka kumuona.
Mm.
Akanionyesha baba.
Mm.
Nikakuona.
Amen.
Huyu anajua nilimwambia nataka kwenda kwa huyu mtumishi.
Ndio. Amen.
Nilikuja hapa usiku wakati huu mpo huko. Ilikuwa ni mwezi wa 7. Unakumbuka hiyo? Nilikuja hapa.
Naam.
Nikasema asante Yesu kwa kunileta, nilikuwa na mhitaji nyumbani.
Naam. Amen.
Mimi atanipeleka mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kufika hapa huyu ni kwa maombi yangu, kwa sababu nilikuwa namtaka baba nimjue.
Amen.
Nimetoka mbali.
Naam.
Kwa nyimbo zake tu nimefika.
Amen. Amen.
Kwa nyimbo zake tu nimemwona Yesu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ninakushukuru Baba.
Mm.
Nakushukuru sana.
Ndio.
Umenileta hapa nyumbani.
Mm.
Kwa akili zangu nisingeweza.
Mm.
Amina Baba.
Mm.
Nakushukuru mwanangu.
Ndio.
Lakini nasema hivi, hili lilikuwa ni jambo la Mungu. Kwa sababu mimi baba nilikuwa namhitaji kumuona.
Amen. Mm.
Nilikuwa namtaka sana huyu.
Amen.
Nijifunze kutoka kwake.
Mm.
Akaona huyo mwingize kwenye matatizo ili mimi nifike hapa.
Ndio. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Nashukuru kwa maombi yenu kwa ajili ya mtoto wangu.
Mm.
Mimi naitwa Upendo Charles Mwakenja.
Ndio.
Huyu ni mtoto wangu.
Ndio.
Huyu ni mtoto wa mama mdogo.
Ndio.
Huyu ni mtoto wa mama mdogo.
Okay.
Amina.
Amen.
Mimi ni mdogo wake mamake huyu.
Okay.
Amina kanisa.
Amen.
Niko hapa airport nasali kwa mchungaji Fadhili.
Ndio. Okay.
Amina kanisa.
Amen.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru kwa ajili ya vijana hawa.
Amen. Amen.
Naomba maombi yenu.
Amen.
Ndio.
Nashukuru baba, usife moyo.
Amen.
Dunia ndivyo ilivyokuturudisha nyuma, dunia ndivyo ilivyokuturudisha nyuma, kutukwamisha.
Amen. Ndio.
Mtumishi wa Mungu, usife moyo, endelea kuwakumbatia watoto wako.
Amen. Amen.